Matebo, umenitisha. Tutauana bure.
Dada, ni ukweli. Yuri ataniua mimi.
Una maana gani?
Dada, Yuri mchawi na anataka kuniua.
Kukuua wewe?
Bado sijafa, bado binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa.
Hebu njoo tukae kwanza hapa, tuzungumze vizuri. Kaa hapa tuongee. Ehe, Matebo, hebu nieleze vizuri.
Dada, Yuri mchawi na kuna mtu kawasikia kwa masikio yake. Yuri pamoja na Sikitu wanapanga mipango ya kuniua mimi.
Mungu wangu. Unasemaje Matebo? Nani kakwambia?
Mavula ndo kaniambia dada.
Mdogo wangu, Mavula ni mlevi. Usiamini maneno yake.
Dada, angelikuwa ni Mavula tu ningeamini ni pombe. Ila nimemfuata Yuria mwenyewe akanithibitishia ni ukweli.
Mdogo wangu, na tuna bahati mbaya. Mimi sitaki kukukosa na wewe.
Dada, kuniua hawezi. Na kinachoniumiza mimi, yule niliyemthamini mimi na kumpenda kwa dhati, leo anapanga vikao vya kuniua mimi kweli? Dada, mimi ngoja niingie ndani.
Mwenyezi Mungu, tuna makosa gani sisi kwenye hii dunia? Kila siku sisi. Naomba utulinde familia yetu Mungu wangu. Tunakuamini wewe.
Mavula, nilikuuliza umesikia nini? Ukasema hujasikia kitu.
Mimi sijamwambia kitu Matebo kweli, mimi sijui chochote.
Julia, sogea katika kiti yako. Usiku,
mchana, usiku.
mchana, Wanachama, leo tunatakiwa tujisosomoe nyama.
Ndiyo mkuu. Mkuu, zawadi yenu nimeikosa.
Katika kilingi chetu hataki mtu kushindwa kazi. Tunaondoka.
Toka. Hakuna nyama.
Mwanangu. Vipi mbona mmeniita haraka haraka hivyo?
Yaani bora umekuja shangazi.
Kuna nini?
Ah, wewe nikuchukulie kiti ukae. Maana kuna makubwa.
Ni watoto. Yaani mmetoa mimi nimetoka huko mbio mbio.
Shangazi, hebu kwanza kaa hapa. Maana kuna nongo. Ah!
Haya, kuna nini? Kalindile mwanangu, nimeitika wito, shida nini?
Yaani shangazi, huyu Matebo ananichanganya.
Anaumwa au?
Hapana shangazi, haumwi. Ila ana matatizo yake.
Matebo mwenyewe yuko wapi?
Yupo huko ndani. Matebo? Matebo? Matebo?
Marahaba, hujambo mwanangu? Matebo mwanangu, una shida gani?
Matebo mdogo wangu. Shangazi sana kuuliza, kulia kwako kutasaidia nini? Sasa unaenda wapi sasa jamani? Matebo! Matebo wewe! Jamani.
Yulia, pole. Mi najua yote ni mapito, na imani utakaa sawa sawa. Yulia, natamani nikusaidie. Msaada mkubwa upo kwa Matebo, na mimi Matebo hatuelewani, sijui hata nifanyeje. Ila rafiki yangu, mi nitajitahidi kwenda kwa Matebo ili anigie msaada, liwalo na liwe. Sawa sawa, ngoja niende, ila.
Matebo.
Oh, Numbi. Karibu mdogo wangu.
Asante. Kaka, mimi nina shida.
Una shida gani mdogo wangu?
Kaka Matebo, Yulia ana shida kaka.
Yulia? Numbi mdogo wangu. Na wewe Yulia hatuna chochote. Yulia? Mdogo wangu Numbi. Mimi na wewe Yulia hatuna chochote kinachoendelea sasa hivi.
Kaka, Yulia yuko hatarini. Dada Sikitu ameogopa kukufuata, ndio amenituma mimi.
Ana shida gani kwani?
Yulia akapatwa na upofu na haongei.
Amepatwa na nini kwani?
Mi hata sijui. Kikubwa twende kaka.
Sawa. Basi nisubiri twende, sawa?
Yulia. Yulia.
Chawi si mtu binadamu we, kajenga chuki adui ya sirani.
Naona. Naona jamani. Numbi. Asante. Naona. Matebo. Matebo asante naona. Matebo mpenzi wangu.
Niambie Yulia.
Na kuahidi kuanzia leo nitashirikiana na wewe bega kwa bega kutokomeza ushirikina na sitorudia tena.
Sawa. Yulia mpenzi wangu, hupaswi kujutia, bali unachotakiwa kufanya ni kujifunza kutokana na makosa ili usije ukarudia kosa. Nimekusamehe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, Matebo. Hebu simameni kwanza. Ngoja tumezunguka sana pori lote, tunazunguka, tunaenda huku, tunaenda huku. Tunampatia wapi?
Nishasikia harufu. Na yuko pori hili hili. Hapa kikubwa tawanyike. Moja pitia hapa, mwingine apitia hapa, mwingine apitia hapa. Tutampata.
Sawa, mimi naenda huku.
Wanachama, yule ya kazi ameshindwa. Hii kazi tunaifanya wenyewe. Sawa?
Sawa mkuu.
Chawi si mtu binadamu we, kajenga chuki adui ya sirani.
Jamani wanga! Wachawi! Wachawi! Jamani wanga! Wachawi! Jamani wanga! Wachawi! Hapa! Hawapa! Wachawi!
Kweli wachawi. Wachawi. Wachawi jamani.
Jamani wanga kwenye kijiji chetu. Jamani wanakijiji wanga.
Jamani Mama jamani.
Jamani Regina.
Rafiki yangu kweli.
Hadi Mama Betina jamani. Hey, jamani jamani, hadi mtoto mdogo wewe. Una aibu na wewe mchawi. Inawezekana unabebwa na mama yako wewe. Anaonekana kabisa yeye kaka mchawi mchawi. Jamani Mama Betina, jamani hilo hilo hilo. Wanga. Wanga.
Sawa, haya, sikilizaneni basi, sikilizaneni. Sikilizane basi. Wanakijiji, tupunguzeni hasira. Hawa ndio mwisho wao. Usiku hatulali kisa wao. Sasa tumepata mkombozi na ana zawadi yenu. Mkombozi. Bwana Matebo.
Wanakijiji, tusikilizane. Leo ni siku yetu ya furaha kwa waliopoteza furaha. Hawa ni binadamu waliopotea na kuacha njia ya Mungu na kufata njia ya shetani. Ila Mungu ametusii tusihukumu, maana yeye ndiyo mwenye kuhukumu. Maana muda mwingine shetani akizeeka anakuwa malaika.
Ah, wapi?
Bana, tunakataa.
Kama lile bibi lingine linatung'ong'a hapa.
Hao acheni wapigwe. Wapigwe hao.
Zawadi yangu ya kwanza ni ya hawa binadamu waliopotea kwa kukosa maarifa. Naombeni tuwasamehe ili wajifunze kupitia makosa.
Bana, hakuna.
Hapana. Hapana.
Hao waadhibiwe.
Hapana, hapana, watajifunza kupitia makosa yao.
Wachome moto. Sio kwa yule.
Naombeni tuwasamehe. Ila kinachoniumiza zaidi ni kwa yule mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu, Carlos. Hatupo naye tena duniani.
Hao hao ndo wanahusika hao.
Sio kweli jamani, mimi ni mzima, bado sijafa.
Jamani, si mdogo wangu yule. Carlos! Ah!
Binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa, bado.
Chawi si mtu binadamu we, kajenga chuki adui ya sirani. Unakopenda naye anapenda, imekuwa mtihani ya mama uzauza ya nasiri, kini macho kanikatiri, mi mzima niko hai, nafsi na sabai, bado sijafa. Mapenzi hakuna kwenye moyo nusu, atongenichinja unishikie mututu. Kurudi homu na tamani, nuru hakuna ngani, bado sijafa.